Mama Samia Suluhu, mipango zako zote tunazijua, tunazijua zote. Sasa usijifanye we ni mjanja sana. Usijifanye mjanja. Tushajua kuna wajambazi washakuja, washafika Tanzania na wako Dar es Salaam. Wajambazi ngapi? Tano. Tunajua wako tano na wako hoteli fulani, na hoja wajambazi ndio wanatumika kuua raia wa Tanzania. So watu wa Tanzania, mi kitu naweza waomba, maandamano lazima ikue, kwa sababu maandamano iko kwa katiba. Lazima watu wapiganie haki yao, lakini mi kitu nawaomba, ikifika saa 11 tokeni nendeni nyumbani, tokeni nendeni nyumbani. Alafu kitu naweza waambia, dunia nzima watu hawalali. Dunia nzima wanataka kujua, watu wanataka kujua dunia nzima, hawa wauaji wanatoka wapi, na hawa wauaji wanaletwa na nani, na hawa wauaji wanapewa nafasi ama kazi na nani waue watu wa Tanzania. Hiyo ndo kitu tunataka kujua, ni akina nani wanapeana hawa wauaji nafasi kuua watu wa Tanzania. Alafu mjue ya kwamba cameras saizi ziko kila mahali. CNN wameweka yao, Citizen kutoka Kenya wameweka yao, BBC wameweka yao. So kamera ziko kila mahali, kuna cameras, lakini siwezi sema ni kamera za aina gani. Watafanya uchunguzi wajue hizi kamera zilifika aje huko. So this time round ndio noma kabisa. Cameras zimewekwa kila mahali, kila mahali kuna cameras. Uko Dodoma kuna cameras kila mahali. Baada ya hiyo maandamano tunataka kuona nini ilifanyika. Dar es Salaam kuna cameras, Mbeya kuna cameras, Arusha kuna cameras, Tanga kuna cameras, Zanzibar cameras ziko. Tutaona baada ya maandamano ni nani alikuwa anaua watu. Tunataka kuona, kwa sababu najua vurugu zinaanzishwa na mapolisi bila kurusha tear gas, kurushia watu tear gas ama bila kupiga watu risasi. Watu watafanya maandamano ya amani. Mi naomba wananchi wa Tanzania hiyo siku tutoke wengi, watu wa maandamane kwa hizo barabara, lakini kile kitu tunahakikisha ya kwamba hakuna shughuli inaendelea kwa hizo town, hakuna shughuli. Lakini Mama Samia Suluhu asitumie mapolisi vibaya. Au mapolisi sasa ndio watapelekwa Hague, kwa sababu Mama Samia Suluhu ako na makesi ya kujibu. Sasa Mama Samia Suluhu hawezi travel. Mama Samia Suluhu hawezi enda Europe. Hakuna ile nchi itasikiza Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu hawezi enda US. Unajua kama we ni kiongozi nchi za Afrika ama nchi yoyote, unasikizwa kama watu wako wako sawa, na kama watu wako hawako sawa, hakuna mwenye anakusikiza. So mipango zote za Mama Samia Suluhu Hassan tunazijua. Wako na mipango ya kuua watu, wako na mipango ya kutoa watu kwa manyumba usiku wapigwe risasi. Tunajua. Na tunawaambia, na mimi namwambia Mama Samia Suluhu, kama hiyo ndio mpango yako, wewe sio mzazi, wewe sio kiongozi, wewe sio mtoto wa mtu. Na watu wa Tanzania, mimi nawaambianga hii kitu pole pole tu, lakini hamjaamini. Mama Samia Suluhu tunampeleka Hague. Tunampeleka International Criminal Court. Aende afunguliwe mashtaka, ajibu maswali. Na mapolisi wanatumika vibaya kama huyo Afande Muliro. Afande Muliro, wacha nikwambie kitu kimoja. Tunajua ya kwamba watekaji wewe ndio unawa control. Watekaji wewe ndio unawa control, Afande Muliro. Na muda sio mrefu wewe pia utakuwa kwa ile orodha, ile list ya wale ambao wataenda Hague. Utakuwa kwa hiyo list kwa sababu huwezi tuambia watu wanatekwa bila makosa. Wengine wanapatikana kama mwili yao ndio iko hapo, washauawa. Watu wanafungwa bila makosa, anaenda anateswa huko gerezani. Sasa kuna vijana wako na majeraha vile walipigwa na mapolisi, wengine wako na chuma mkononi, wengine wako na vyuma mkononi, vyuma miguuni, bado wako rimandi, wako remand jela. Hati hao walileta vituko wakati wa maandamano. So Afande Muliro, mi kitu naweza kuambia, kama unataka amani, hao vijana wote walishikwa wakati wa maandamano waachiliwe, wakuwe uhuru, waende watibiwe kwao. Lakini vile naona unafanya, yani mtu amefungwa, hapelekwi hospitali, ako na majeraha, ako na vidonda vya risasi na ako tu hapo gerezani. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. So Mama Samia Suluhu, so nani anaitwa Afande Muliro, kama we ni polisi, we ni mkubwa wa polisi, alafu unatuambia hujui watekaji, kazi ya mapolisi ni nini hapo Tanzania? Kazi ya mapolisi ni nini? Inafaa utuambie akina nani wanateka watu, utuambie. Ukishindwa sasa, hizo magari za kuteka watu zichomwe, zichomwe, kwa sababu tunajua ya kwamba mapolisi wafanye uchunguzi akina nani wanateka watu. Wakishafanya uchunguzi watuambie ni akina nani, washikwe, wapelekwe kotini, wapelekwe jela. Na ukituambia huwajui, kumaanisha kuna mwingine anafanya kazi na mapolisi kama wewe hujui, na hiyo ni oda kutoka juu. Hao ni wale macartels, wale ambao wanauza madawa za kulevya, drug dealers in Tanzania. But let me tell you, Afande Muliro, enough is enough. This time round we are going to deal with you one by one. Mama Samia Suluhu Hassan, nakwambiaga kila siku, huwezi ua watu alafu sisi wa Afrika tukuangalie tu hivi. Hatuwezi kuangalia hivyo. Lazima upelekwe Hague, lazima uende Hague, siwezi kudanganya, lazima uende Hague. Watu wa Tanzania, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Ukisha watch hii clip, mimi nakuomba tu subscribe, comment, share, then like. Thank you very much. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi nitaendelea kuwapigania, lazima mupate uhuru. Thank you.